Vyama vyote 19 vilivyosajiliwa, kuna chama kimoja cha Chadema chenyewe kimefika mahali tumeambiwa kwamba ili uweze kushiriki uchaguzi lazima uende ukajaze fomu za kanuni za maadili zitakazotusaidia kuendesha uchaguzi wetu vizuri. Chadema wao wakasema wao hawaendi. Kwa hiyo vyama ambavyo vimekwenda ni 18 na CCM ipo. Tumekwenda sasa, chama chao kimefanya uchaguzi mwaka huu, uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa. Baada ya kufanya uchaguzi wamebadilisha uongozi. Lakini ndugu zangu, nyinyi mnaangalia television, nyinyi mnasikiliza redio. Chama kile baada ya uchaguzi, kwa sababu kwenye kipindi cha uchaguzi wao walitukanana sana, walikashifiana sana, waliambiana maneno mabaya sana, mambo ambayo mimi kwenye Chama cha Mapinduzi nayakemea. Chama sasa kimepasuka kabisa. Baada ya uchaguzi, wamemaliza uchaguzi, mwenyekiti amebadilika kutoka Mbowe amekuja Tundu Lissu. Na mimi nataka niseme hadharani hapa, nilikuwa naomba siku zote baada ya kusikia wagombea wako wawili Tundu Lissu na Mbowe, nikasema namuomba Mungu Tundu Lissu awe mwenyekiti wa hicho chama. Mungu akabariki. Na nilikuwa najua kwa sababu Tundu Lissu nimefanya naye kazi bungeni, akili yake namjua, na uadilifu wake na ufahamu. Pale bungeni, sisi bungeni tuna meza za wabunge, tuko tumeza tudogo tudogo pale bungeni, ambako mkisikia kwenye redio au kwenye television huwa mnaona wabunge wanapiga zile meza na nyinyi mnasikia, na madiwani sio mnafanyaga hivi. Sasa yale huwa ndio makofi ya nini ya bunge, unapiga taratibu. Lakini Tundu Lissu tukiwa pale bungeni kwenye meza yake, katika hiyo hiyo shangwe na kupiga makofi ya kibunge ambayo lazima yawe ya kistaarabu, yeye kwa utundu alio nao, maana haya majina mengine
huwa yanagawiwa, sio kwamba watu wazazi wanakosea,
wazazi wanapatia kabisa kabisa. Sijui tu ule ubiri mwingine wa Lissu, katibu wa mkoa ataweza kuwa anatutafsiria, lakini mtoto Tundu, si mnafahamu jamani? Hata nyumbani kwako ukimwita mtoto Tundu, maana yake ni kwamba inawezekana yule mtoto wakati tunampa jina tayari tumeshaanza kuona harakati zake huko mbele ya safari za kuwa namna gani. Alikuwa anapiga Tundu Lissu, anapiga kofi mpaka akavunja ile meza bungeni, na pale bungeni walichukua muda mrefu sana kuirekebisha. Ni mbunge huyo, ni mbunge anavunja meza kabisa mpaka inavunjika. Nikasema huyu ndio anampa mwenyekiti, hiki chama kitavunjika kama meza ile ilivyovunjika. Kila mara sasa, siku zote mnasikia asubuhi mpaka jioni, mnasikia kwenye vyombo vya habari Tabora, Kigoma, Kilimanjaro, Mwanza, Arusha, Mpanda, huko wapi, kila siku viongozi wa chama cha Chadema wanaondoka kwenye chama cha Chadema, wanajiuzulu, wanatoka kila siku. Sasa mimi nikawa nafikiri siku ya kwanza naona wako kwenye mikutano mara Mwanza, mara wapi. Siku ya pili wanaendelea mara Serengeti, mara wapi.
Nikawa najiuliza,
hivi hawa wanachama wote na viongozi wote, viongozi wa kanda, viongozi sijui wa mkoa, hapa Tabora tu viongozi wote wa mkoa wakiongozwa na mwenyekiti wao wa mkoa wameondoka wote. Kwa hiyo mkoa wa Tabora hauna uongozi wa Chadema na kanda hauna. Nikawa nasema hivi hawa watu akili ipo kweli? Chama kinaondoka, kinamomonyoka kila siku.
Nyinyi mnaendelea na mikutano kule, halafu wanasema sisi tunapofika tunaona watu nyomi, watu wengi, Chadema ina watu wengi. Nataka niwaambie ndugu zangu, kwenye maisha kuna watu wanaitwa vituko, na wakati mwingine anaweza akawepo padri au shehe au mchungaji akaenda eneo anahubiri neno la Mungu akapata watu wachache. Mwelewe, wakaja kumsikiliza watu wachache. Lakini akitokea mtu chizi kichaa kidogo, akili imepunguka, akajifunga kibwebwe, akaanza kukatika mauno, watu watajaa. Kwa hiyo Chadema wakati mwingine wasifikiri wanajaza watu, watu wanaenda kuangalia watu wenye vituko, wanaenda kuangalia watu wanaotukana. Hivi mtu mzima anatukana mtu, anatukana watu wengine, hayo mambo ya kawaida kweli? Ni akili ya kawaida? Kwa nini watu wasije kukuangalia? Watakuja wa CCM, watakuja wa chama kingine, watakuja wapangani wa vyama, watakuja wakuangalie, hivi huyu ambaye anatukana watu wengine ana akili kiasi gani? Kwa mimi nataka niwapelekee ujumbe leo, wasifikiri kwamba watu wanapokuja kwenye mikutano yao wakajidanganya kwamba wanajaza watu. Watu wanakuja kuangalia walivyo na lugha za hovyo, watu wazima walivyo na kauli mbaya, walivyo wanavyotukanana wao kwa wao, walivyo walivyokifikisha chama cha Chadema ambacho sasa kinapasuka. Sisi hapa tunajisifu kwamba watu wamekuja kwa wingi kwa sababu hapa hakuna vituko. Hapa tumekuja kuzungumza mambo ya maendeleo. Chadema imekufa. Wananchi ambao mko kwenye maeneo ya pembezoni, wapuuzeni kabisa Chadema, kwa sababu sasa Chadema ni muflisi.